Hii njia itakuwezesha kuficha application yoyote kwenye simu yako, mtu yoyote asijue kama una hiyo application. Kwa mfano, haoni WhatsApp, anaona Google Map, lakini ukifungua ndani kumbe ni WhatsApp. So unakuwa unapunguza watu kukufuatilia. Au ukaficha Instagram au app nyingine yoyote ambayo unaona kama mtu anakufuatilia sana kupitia hiyo app, au app yoyote ambayo unaona mtu akishika simu yako anaenda kuingia na kufuatilia vitu vyako. Unachotakiwa kufanya kwenye simu yako, let's do this. Utaingia kwenye shortcut, utaenda sehemu ya plus, utakuja kwenye open app, utakuja kwenye app hapo, utachagua hapo ambao unataka uifiche, ambao unaona watu wanaifuatilia sana. Mfano hapo yetu sisi ni WhatsApp hiyo hapo. Ikishatokea hapo, utakuja hapa juu, uta extend kama hivyo, uta rename kuwachanganya watu. Mfano mimi naweka Google Map, na press down, then na extend, nakuja kwenye add to home screen, nakuja kwenye choose photo ambayo nataka niiweke, na choose photo ya Google location, na I choose na I add kama hivyo. Kwa unaona Google Map ile pale, kwa mtu akiingia haoni WhatsApp, anaona Google Map, lakini ukifungua ndani kumbe ni WhatsApp. So unakuwa unapunguza watu kukufuatilia. Simple like that. Kwa tech tech kama hizi, make sure umefollow hii account, umelike na kucomment.